Mimi mkulima wa skimu ya Chauru, mimi naitwa Abdalla Mohamed Mbangu, ni mkulima mfereji wa 7 7 11. Kwa hali ya kilimo kwa sasa hivi kidogo hali sasa hivi ishakuwa ni nzuri asilimia 75, kwa sababu mashamba tushalima na vile vile miundombinu, maana kama tushaanza ukarabati. Kwa hiyo msingi kwanza tunasubiria ni wakati wa kwanza kutajiwa tu kwamba tunaanza lini. Kidogo maendeleo sio mabaya sana, naendelea vizuri. Mkulima lazima ujisikie furaha kwa sababu hamna katika kitu watu wanatupa sana swala kwamba ni ya kilimo, kwa sababu watu wote washazoea kwamba kufanya kazi kwamba zote zinakaba kampuni fulani fulani, lakini kama wajiwekeza kwa kilimo inaweza kusaidia vile vile kwenye maisha kwa kuwa inaendelea. Unaona, kwa hiyo kama vijana wenzangu tunaomba kwamba ujishike, kwa sababu tunakuja wote kwa pamoja, tunashirikiana hicho hicho tunachopata kinachoendelea kuita mgongo, tofautisha kama tulivyokuwa labda mwanzoni, nilipokuwa labda nasema mazingira mengine, na sasa hivi kidogo naona nafuu fulani. Mimi nalima kama eka 4. Kuvuna wastani kuanzia kama gunia 120 au 100.
Ambazo.
Mimi baada ya kushavuna mpunga, kwa hiyo inabidi mwenyewe nachukua ile mpunga na koboa nauza mchele. Kwa hiyo hitaji kwamba baada ya kushatoka kuuza mchele nakuja tena nanunua tena mpunga, kwa hiyo inakuwa kama ndio kazi ya kwangu mimi. Kwa mimi hapa nimekuja ni muda mrefu kidogo, kwa sababu mwaka kama 2001, ila kawa nakuja kuendelea kwenda na kurudi kuanzia 2005 ndo kwanza rasmi ni kama kukaa kwenye skimu hii hapa. Kwa hizo kazi nasema hivyo kwamba nimeshazifanya zaidi ya miaka 10. Kazi ya udereva au kazi ya kondakta nishafanya zaidi ya miaka 10. Ila namshukuru mzee kwamba aliniambia bwana, hebu jaribu kwanza kwenye kilimo. Na kweli nimejaribu kwenye kilimo sababu kuna vitu vingi sana nimetokana navyo kwenye magari, kwa sababu gari huwa mara nyingi sana au kazi unayofanya kuna asilimia 70 au 65 labda kituo cha polisi utafika. Sasa huko kidogo unakuwa unafuu, ushamaliza kulima basi hamna tena muungano tena mwingine. Sasa najua kila abiria anaokuja yeye kwenye gari anakuja na mambo yake. Mwingine akaja akasema bana mimi nimeibiwa, mara sijui hivi, mara kwa mengi tofautisha inapokuwa kwamba ni shughuli za kilimo. Umeona? Kilimo maana kwamba unaposema sasa, kwa sababu kilimo wewe unaweka kwamba najua mimi nalima navuna mpaka mwezi wa 6. Lakini mwezi wa 6 ushakipata chote kwa pamoja. Lakini kwenye gari una uwezo kama leo mpata 10,000, leo 20, leo elfu ngapi, lakini hicho inapokuwa kwamba unaanzia mwanzo mpaka mwezi wa 6 kidogo inakuwa inasaidia, kwa sababu unaweza kupata hata gunia zako 100, maana kwamba ushafika hatua mbali, kwa unaweza kutengeneza kama biashara yako nyingine unabuni za chana na hii.